Fa ikhwani alkiram, moja kati ya sura ambazo kwamba tunaendelea kuzungumzia alkadhibu waliftira, kuzuliana, kuchafuana, kutoleana siri za ndani, ni katika mabalaa ambayo kwamba leo yametuandama baada ya talaka. Ikawa watu wanaangaliana, leo ameenda sehemu fulani kueleza, ama alikuwa pale, akisikia huyu jana fulani alikuwa pale, leo siku ya pili yeye ataenda. Sio kwenda kutembelea, alikuja hapa akaeleza nini, nasikia jana bwana mkubwa alikuwa hapa amesema kadha wa kadha, muongo. Huyu akawa anazua, yule anazua, huyu wakachafuana. Tunarudi tena kuiangalia haya masala. Nyuma ya pazia kuna nini? Nyuma ya pazia kuna watoto. Pengine wewe leo umekosana na mkeo kwa ajili ya mama yako, amemkosea heshima mama yako. Usiangalie sasa na wewe kuwa unamkosea heshima yule mtoto mama yake. Yametokea yaliyotokea, talaka imeshapita, khalas. Kwa nini usiseme kuwa haikuwa kheri? Kheri ilisimama, imekuwaje? Basi litokea mzozano kidogo, basi haikuwa kheri, tukaachana. Kwa nini siwe hivi? Khalas, yakaisha. Fa imsakun bima'ruf au tasrihun biihsan. Kwa nini lazima tuelezane alifanya ubaya gani? Hivi hujui wewe Muislamu kama kueleza uhakika wa jambo ulivyokuwa, lakini ni ubaya la mwenzako, kuwaeleza wengine ni usengenyaji. Atadruna malghiba? Je, mnajua ni nini usengenyaji? Masahaba anaulizwa, mnajua ni nini kusengenya? Anasema la. Mtume anasema dhikru akhaka bima yakrah, ni kumtaja mwenzako kwa lile linalomchukiza. Qalu, wakasema masahaba, araaita in kana fihi ma aqul ya Rasulullah, ikiwa kweli analo yeye lile ninalolisema ni kweli amefanya. In kana fihi, Mtume akasema ikiwa kweli analo ma taqul faqad ikhtabtahu, basi umemsengenya. Wa in lam yakun fihi ma taqul, na ikiwa hana faqad bahattahu, basi umemzulia, umemdhulumu, kumchafua. Ikiwa ni kweli unachokwenda kusema umemsengenya, hayuko mwenyewe. Na ikiwa sio kweli umezidisha ya uongo, basi umemdhulumu na kumzulia.